Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo. Namna nyingine ya kupata mitaji ambayo kwa katika maisha ya kawaida hasa kwa wajasiriamali wadogo kwa kweli ni kukopa kwa ndugu na jamaa. Tumia taaluma yako vizuri zaidi, lakini zinaongeza kipato na zinakufanya pia usitegemee sana kwa kweli kwa mwajiri wako. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu. Bajeti ya serikali inategemewa itangazwe Alhamisi ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2018. Ndio bajeti ya mwaka wa fedha 17 18. Ni fursa kwa wajasiriamali, ni fursa kwa sababu wakitizama ile bajeti inabidi waanze kuchambua kuona je, kiasi gani kinakwenda wapi, kiasi gani kinakwenda wapi na tafsiri yake kijasiriamali ikoje. Kwa mfano ukitizama bajeti ambayo inakwenda kwenye shughuli za miundombinu ni sehemu kubwa sana. Nafikiri zaidi ya trilioni 4, shilingi trilioni 4 kati ya shilingi tunazotegemea ziwe trilioni 31.6 zinakwenda kwenye miundombinu, ni masuala haya ya ujenzi. Kwa hiyo mjasiriamali aliye katika sekta ya ujenzi lazima aone hivi hiyo barabara zitakazojengwa, hayo mareli yatakayojengwa na kadhalika. Mimi kama mjasiriamali kwenye mnyororo huu mkubwa wa thamani wenye mafundo mbalimbali ninapata nini pale? Je, nikauze nondo? Je, nikauze kokoto? Je, kampuni yangu ya ujenzi iende kaweke tenda kwenye, pengine sio kwenye barabara yote, angalau kwenye kisehemu tu cha hiyo. Tutaona pia itakuja bajeti kwa mfano ya kilimo, kuna mambo mbalimbali yatazungumzwa kule nadhani ya pembejeo na kadhalika. Mjasiriamali lazima aone pale serikali inapotaka kutumia fedha kiasi hiki kusambaza pembejeo, mimi kama ni mjasiriamali niliyoko katika sekta ya kilimo, je, nifanye nini hapa? Tutaona bila shaka akizungumzwa mambo ya ushirikishwaji wa sekta binafsi, tunaita PPP, Public Private Partnership. Nina hakika pale yatazungumzwa mambo. Kwa hiyo mjasiriamali aliye katika sekta binafsi lazima naye aanze kuona kwamba je, hii ni fursa gani ninaipata pale. Kwa hiyo nataka kusema bajeti ile katika ujumla wake wajasiriamali wote inabidi wafunguke kufuatana na pale walipo, waone hapa mimi ninaweza nikashiriki kwenye kutekeleza hii bajeti kwa namna gani, na kwa maana hiyo pia kujipatia kipato katika mchakato huo.